Tunasemaje?
Ndio.
Hii Yanga bwana we ina kimataifa.
Ya kimataifa.
Yanga yetu bwana we ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Hii Yanga bwana we ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Yanga yetu bwana we ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Hii Yanga bwana, hii Yanga bwana we ya kimataifa. Kitaka kufuata nyayo zetu lazima utapotea.
Nani amefuata nyayo zenu?
Waulize, kuna watu walikuwa wanataka kufuata nyayo zetu, nishawaambia mimi. Klabu ya kwanza itakayokuwa ya kwanza kuleta heshima ya nchi katika swala la michezo ni Young Africans pekee. Sasa kuna nafasi ambayo wamehangaika nayo miaka kibao, kila wakienda robo robo, mwisho wa siku kwa huruma yetu mpaka tumeamua kuwatengenezea kombe lao, kombe la robo finali. Wewe kila siku robo, wewe ina maana unataka vikubwa. Sasa sijataja mtu, sijataja mtu, sijataja mtu. Wamehangaika miaka mitano, kila wakienda nusu robo.
Lakini tumeona mbunge alopiga,
Sisi tu yale yule Morocco wamecheza ule mpira kwa maombi yetu sisi. Labda niweke sawa, sisi kufungwa na Simba sio kwamba tulifungwa, ni sisi tulikuwa tumeamua kutoa sadaka kwenye kipindi cha Ramadhani. Kwa hiyo tukaona tutoe sadaka yetu kwa wana Simba ili wote wafurahi. Tulikuwa na uwezo wa kuwaita kila mwana Simba aje pale Jangwani tumpe kiroba cha mchele, cha sukari. Lakini tukaona tukiita pale watakuja wangapi? Kwa hiyo tukaamua sisi tuwape sadaka kwa wao, watufunge sisi, wafurahi, waenjoy. Sisi tutapata thawabu zetu wapi? Tunajua sisi lengo la nia, mwezi ule umeisha. Sasa hivi kila anayekuja mbele yetu ni kichapo tu. Simba kaeni mkao wa kutulia, tunakwenda kuweka heshima yetu. Huu ni muda wa Young Africans, tunakwenda nusu fainali. Leo tunawaruhusu hata nyinyi mwingie, mkituombea baridi, msipotuombea na sisi wenyewe tunajitosheleza.
yaani kwamba dua zenu zinatosha
Nasemaje?
Zinatosha.
Simba mkituombea haya, usipotuombea hatuhitaji. Tutaje.
au jeuri kwa sababu mmeshinda mechi
Mpira unadunda. Hata yeye kule Galaxy, sijui kama mnakumbuka, walishinda kule Simba, walivyokuja hapo wakapigwa tatu, wakabaki na majonzi. Lakini sisi maombi yetu yanajitosheleza, tumejipanga, nia tunao, sababu tunao, wachezaji tunao. Young Africans, I see we are going at the final. Nini inaitwa ina?
semi final.
Hiyo hiyo.
Semi final.
Hiyo hiyo nusu final, hiyo hiyo semi final.
Hiyo.
We are going semi final. Tulishasoma sasa muda kuishangilia Yanga tu.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi, tuna Fiston Kalala, tuna Nabi.
Lakini wana uwezo
Wasababu wameanza kuleta visababu sababu eti wao tumekabwa. Wamekabwa na nani wewe? Labda Simba ndio wamewafanyia hivyo. Sasa tuna habari. Sasa hatuna desturi sisi ya kufanya mabaya. Sisi tuna desturi ya kufanya mazuri tu. Wenzetu wana desturi za kwenda, wanasifa mpaka za kuwasha moto kwenye viwanja vya watu. Wanasifa kuingia na mapaka hapa. Lakini sisi angalia, wananchi tuna raha. Wananchi tuna furaha. Hujaona mwananchi hapa kapita na nazi, sijui anaenda kupiga nazi. Hujaona mwananchi hapa kaja na ilizi, hujaona mwana Yanga kaja hapa na sijui paka.
Watu wanapita, tunapita na rozari tu, Biblia, safu.
Sisi Rozan, watu tupo na mawazo, tunapiga tu stress, tunapiga tu dua kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi hii muhimu sana katika hatua hii muhimu sana ambayo kiroho watu kimewakaa juu juu kama kula tambi tu.
Oh.
Sisi hao
Tolewa kiume.
Sasa kwa nini nyie msitamani kwenda na wenzenu?
Tolewa kiume.
tutamani kwenda nao, yani sisi tufungwe, ndio twende nao.
Nao.
Weka isha jamani, hebu shikeni vichwa kwanza kidogo.
Yatakuwa matumizi
Haiwezekani, haiwezekani.
Sikitikia. Sikitikia.
Yaani tufanane nao? Hapana, abadani aslani.
Wenyewe mnachotafuta ni kuwasema.
Sisi ni kuwasema na sio kwamba tunawasema. Yaani sisi tunavyofanya vizuri, sisi tunavyofanya vizuri ndio wanaona kama vile sisi tunawanyanyasa, tunawanyasanyasa. Sio kwamba tunawanyasanyasa, ni uwezo wenu ndio unaofanya muwe hivyo. Eti leo wamerundikana kule airport kwenda kupokea wachezaji wao. Wana vimo vyao vile eti wanabeba hata shilingi.
hata tulingi.
Tuna Kapombe kakosa penalti. Wewe ulinge una raha gani? Ni sawa, hata ulingi ni sawa.
Hapo sasa.
Utalinga kwa raha gani ulionayo?
Hapo sasa.
Sisi tupo kimataifa, wewe kimataifa humo. Alafu uje tuambie hata hatulingi, utalinga kwa raha gani?
Tulingi.
Wanasema wameenda kuwapokea mashujaa wao.
Wameenda kuwapokea mashujaa waliotolewa kiume.
Wewe ukubali kwamba wametolewa. Wewe ukubali kwamba wametolewa.
Wametolewa kiume.
Si tunakubali.
Sasa kwa hiyo wamebakiaje?
Si tunakubali kama
Kama wametolewa kiume, hebu nishikie kwanza. We mwana Yanga kweli? Mbona kama hujachangamka wewe, nishikie simu.
Bwana, hii unajua na mimi nipo kwenye issue kutokomeza unyanyashaji wa kijinsia.
Unataka kufanyaje hapa?
Hawa ni Mwanza City College.
Hii ni ule ubalozi wa kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia.
Wa kijinsia.
Ndio huo umekufikia.
Na mimi nimo na mimi. Afu njoni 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 wananchi. Njoni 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 njoni.
Kwenye ndio wenye lile jukumu, ule ubalozi ndio huu sasa.
Ndio si jukumu la ubalozi wa kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia. Oh, njoni njoni njoni. Njoni vijana njoni. Na mimi nimo Kigelegele Yanga and me I'm in. Nimo na mimi. Hiki njunga kinanitosha. Akinitoshi, hebu ngoja tujaribu.
Unavaa? Wewe.
Potelea mbali kama tutaonekana na
Baridi.
baridi.
Baridi, baridi limetushika.
Baridi limetushika. Kileleni baridi.
Baridi, baridi limetushika.
Ayo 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 ayo. Tunatokomeza unyanyasaji wa kijinsia. Na mimi kama balozi nimo bega kwa bega na ndugu zangu hapa, tunasemaje? Tupige vita unyanyasaji wa kijinsia.
Hiyo ndio maana ya timu ya wananchi.
Timu ya wananchi tunaangalia yale mema katika nchi yetu, tunaangalia yale mazuri katika Tanzania yetu. Tunataka tukae katika mstari wa nini? Nidhamu, adabu, kuna yale matendo mazuri ambayo ndio binadamu wao. Kwa hiyo tunapoona wanakuta watu wananyanyasika nyanyasika, wanafanywa matendo ambayo sio mazuri, kwa hiyo inakuwa na mimi mwenyewe ina touch.
Hivi hapa unajiona nani hapa?
Najiona mimi. Najiona mimi.
Namba
Najiona mimi wa kimataifa.
inakufaa pale Yanga. Namba ya nani unajiona kabisa ukienda kucheza pale?
Mimi Aziz Ki kwa sababu tunalingana urefu. Hey, I see there Aziz Ki, Mr. Group Stage anakaga hivi. Mr. Group Aziz Ki, Mr. Group Stage. Mwamba mimi neno la mwisho niwaambie tu Watanzania wenzangu, wananchi wenzangu, hata wana Simba, tuungane katika jambo hili la kupiga vita unyanyasaji wa kijinsia.
Maneno yako.
Anaweza akafanywa mdogo wako, ndugu yako, shangazi yako, nani. Sisi sote ni ndugu, na ndio maana tukaitwa binadamu, yani sisi sote ni binadamu. Na tukija kwenye swala la mechi ya leo hii, ni tunawaomba Simba, mkituombea baridi, msipotuombea potelea mbali, mtaendelea kunyanyasika roho zenu. Tendeni mema kama sisi tulivyowafanyia sisi, mkatufunga mkapata raha, na sisi tuombeni, tuwapige hawa, tuwatoe, tuingie nusu finali, na vile viwango vile vinazidi kupanda vya nchi, vya kwenye soka, tuone vinavyozidi kupanda, mwisho wa siku unashangaa, yani hata wale kina hao idadi hao waliowatoa wanakuwa wanatetemeka tetemeka, wamewaoteni tu, ila inauma inauma tu, mayele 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 mayele, wi wi hi hi ha, twende tena, wi hi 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 ha, tetema tetema, arr, cha. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tuenjoy mpaka wanatuonea wivu.
Hii ni barabara ya taifa inayotenganishwa na barabara ya Mandela jijini Dar es Salaam hapa Chang'ombe Temeke. Barabara hii ndiyo ambayo inatumika zaidi kuhakikisha kwamba wananchi wanasogea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaoshuhudia huu ni uwanja wa Uhuru, baada ya hapa inaelekea uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hivi ndivyo hali ilivyo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 na dakika kadhaa kuelekea kuanza kwa mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Yanga Afrika dhidi ya Rivers United kutokea kule Nigeria. Hawa unaowashuhudia ni wananchi Yanga Afrika. Hakuna maandamano hapa, zaidi ni wale ambao wanakwenda kushuhudia burudani ya mbilinge mbilinge za kombe la shirikisho barani Afrika baina ya wananchi Yanga Afrika dhidi ya Rivers United kutokea kule Nigeria. Hali ilivyo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 na dakika kadhaa hivi kabla mchezo kuweza kuanza. Hivi unavyoshuhudia ndo wale nyuki wa kijani na njano wanavyoanza shughuli yake. Hiyo ndio unaoshuhudia namna ambavyo mashabiki Wa Yanga Afrika walivyojitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Shughuli nyingine mbalimbali zikiwa zinaendelea, lakini kubwa pia ni namna ambavyo jinsi mashabiki wanavyoanza safari ya kwenda kushuhudia mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo fainali, mkondo wa pili ama mchezo wa mkondo wa pili. Ni mchezo ambao Yanga Afrika wanahitaji sare na ushindi wa aina yoyote ile kuweza kusonga mbele kwenye hatua ya nusu fainali. Tunaweza kusema ni rahisi sana kwao, lakini kinachosubiriwa ni dakika 90 ndizo zitakuwa waamuzi wa jambo hilo. Mageti kama ambavyo tunashuhudia kwamba tayari yalishafunguliwa tangu majira ya saa 7 za jioni mpaka wakati huu inaelekea saa 11 za jioni. Ndivyo ambavyo unashuhudia hivyo mashabiki wakiwa wanaingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mbungi hili la kombe la shirikisho barani Afrika. Hivi ndivyo ambavyo unatazama mwenyewe shughuli zikiwa zinaendelea, mashabiki wakiwa wanaianza safari ya kwenda kushuhudia zile dakika 90 ambazo wanaamini kwamba kocha wao Profesa Mohamed Nasreddine Nabi ameliandaa vyema jeshi lake na jinsi ambavyo kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawia, kila kitu kinakwenda sambamba kwa wananchi Yanga Afrika. Burudani hii imeandaliwa kwa kiasi kikubwa kwelikweli kuona namna gani uhisani wa kwenda kutafuta rekodi ya miaka dahari ya kuitafuta hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya Afrika. Ni wao Yanga Afrika ambao wanaitafuta tiketi hiyo baada ya kusalia wenyewe kwenye ukanda Afrika Mashariki na Kati. Na hii ni baada ya mnyama Simba Lunyasi kuondoshwa kwenye hatua ya robo fainali kwenye mchezo wa mkondo wa pili uliofanyika kule Mohamed wa tano pale nchini Morocco, nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Rekodi hii kila mmoja anatamani kwenda kuitengeneza historia hii muhimu kwa wananchi Yanga Afrika. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, wananchi wakiwa na ari kubwa kweli kweli, nguvu ya hali ya juu kweli kweli, na hamu ya kwenda kuwa sehemu ya historia katika wale walioshuhudia kizazi cha dhahabu cha Yanga Afrika kikitinga katika hatua ya nusu fainali, ndo hawa wamejiandaa hivi leo. Lakini haimaanishi kwamba muda huu kabla ya mchezo kwamba tayari wamekwisha kutinga, lakini naamini matumaini yao makubwa ni jinsi gani ambavyo wanaamini hiki kikosi cha Profesa Nabi ndicho kitakuwa kizazi bora cha kuwapeleka wao katika hatua ya nusu fainali. Wanachosubiri ni burudani ya kile ambacho waliweza kukipata katika mchezo uliopita, lakini kile ambacho walikipata kwenye mchezo uliopita pale Rivers United huyo nchini Nigeria, basi ndicho ambacho kinaweza kutafsiri kile ambacho wanakihitaji katika mchezo wa hivi leo. Wananchi Yanga Afrika wanaamini kwamba kila kitu kinawezekana, pamoja na shughuli nyingine zikiwa zinaendelea, ukizingatia na jinsi ambavyo shughuli nyingine za kijamii zikiwa zinaendelea, shughuli za uzalishaji, shughuli za kibiashara zikiwa zinaendelea, shughuli za usafirishaji pia zikiwa zinaendelea kama ambavyo unashuhudia kwa namna moja ama nyingine. Lakini hii ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, namna ambavyo wananchi na mashabiki wa soka pamoja na wale wadau wa soka nchini wakiwa wanashuhudia kila kile ambacho kinaendelea, namna ambavyo wenyewe wamejitokeza kwa wingi kwenda kushuhudia mchezo huo, kila kitu kikienda sawa bin sawia, mambo jinsi yalivyo. Lakini haya ni mazingira ambayo kila mmoja anatafuta nafasi ya kuona ni jinsi gani wanaitafuta tiketi ya kwenda kwenye hatua hiyo ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo unashuhudia hivyo, kila kitu kikiwa kinaendelea sawa bin sawia na sambamba. Huyo ni kigelegele wa Yanga na kila kitu kikiwa kinaendelea, akiwa na burudani nzuri kweli kweli kuona ni jinsi gani ambavyo mambo yanakwenda kuwa mazuri kwa upande wao.